The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
The Bantu, The Bantu.
Ni wakati mwingine huu ambao tunakutana kwenye gereji kwa siku hii ya leo. Lakini leo hii bwana, gereji ikiwa napita maeneo fulani fulani hivi kakutana na eneo ambalo ni hatarishi kwa kweli kwa afya na mazingira ya Mbantu. Eneo hili bwana ni eneo ambalo liko ndani ya mtaa wa serikali ya Kwa Mzimuni Kawe jijini Dar es Salaam. Lakini eneo hili ni maarufu kwa Mwamposa. Kwa nini maarufu kwa Mwamposa? Kwa sababu jirani kuna kanisa la mchungaji Mwamposa. Hapa eneo hili hujulikana maarufu kama pia eneo la National Housing. Kuna viwanja vya michezo mbalimbali. Sasa eneo hili bwana limegeuka kuwa choo. Watu wanajisaidia haja kubwa hapa jamani. Watu wanajisaidia haja ndogo hapa jamani. Hii ni hatari. Watu wa mamlaka ya hali ya hewa wametuambia kwamba hivi punde mvua kubwa zitanyesha. Hapa patakuwaje? Niwape siri. Pembezoni kuna stendi ya madaladala kutoka Bunju kwenda Kawe, kutoka Kariakoo kwenda Kawe, kutoka Mbagala Kawe, Ilala Kawe. Watu huja kufanya biashara mbalimbali, lakini eneo hili pia kuna biashara ya vyakula inafanyika. Sasa eneo hili pia ndiyo choo. Jamani, kweli Wabantu tumefika hapa? Jiko liko pembeni, sebule pembeni na choo kiwepo hapo hapo. Hii si ustaarabu wetu wa Bantu. Sasa eneo hili limekuwa likilalamikiwa sana kwa sababu ya watu mbalimbali kufanya choo, kwa maana kwamba wanajisaidia haja kubwa na ndogo. Hawa hapa.
Jina naitwa Yusufu Abdurahmani Mwangata, jina maarufu ni Ustazi. Yaani hii hali ni mbaya, mbaya mno na haipendezi hii hali. Kwa hiyo tunaomba hii hali ibadilike, serikali ufuatilie watu ambao wanajisaidia hapa wao wanakamatwa. Yaani watu halisi hapa wanasemekana wanatumia sana eneo hili ni watu kutoka Mwamposa hapa. Na sisi tunafanya biashara hapa, wameshaelekezwa sana huyu mzee huyu hapa jirani, mzee Saleh. Kawaelekeza sana msijisaidie hapa, ndio maana mpaka akafeka hapa. Sababu penyewe pote pameshaenea vinyesi kibao vya mavi. Kwa tunaomba ufuatilie hiyo.
Hai bwana, mimi naitwa Isa. Of course naweza kusema ni mkazi wa haya maeneo sababu mara nyingi wanakuja huku. Hali ya mazingira kwa ile eneo sio sahihi, of course. Sio nzuri tuseme in real. Kwa sababu kama unavyoona hawa wafanyabiashara wamewekewa pale vyoo, lakini I think havitoshi. Either havitoshi au pale pana gharama ambayo inabidi walipie kwenye vile vyoo ambayo wao wanashindwa kuiafford. Kwa hiyo itakiwa tu uweke utaratibu, either serikali wawekee vyoo, iwajengee vyoo, eneo kubwa tu hilo. Wanawekewa vyoo hapo hata vitano sita, wanakuwa wanajisaidia kuliko utaratibu ukija usiku hapa mida ya saa kwanza saa 1 tu. Kwanza hata huu mchana hawa kujisaidia wakina mama wanachuchumaa tu popote pale wanajisaidia. Ukija usiku mpaka kunya, hata ukienda huko malundo ya mavi hapo. Hawana sehemu za kujisaidia. Kuna vyoo wamewekewa pale. I hope kama sio vichache basi kuna gharama ambayo wanashindwa kuiafford. Wangewekewa utaratibu. Serikali imeamua hawa stendi ije hapa, hawa wafanye biashara, wawatengenezee mazingira basi, hata vyoo hapo hawa wanajisaidia kuliko utaratibu wa kuchafua maeneo, kuchafua mazingira, malazi, magonjwa ya milipuko. Nadhani ni hayo tu.
Naitwa Ali Hassani alimaarufu kama Nunda, ambao ni dereva bajaji wa eneo hili. Kiukweli mazingira haya sio rafiki. Watu wanaokuja kwenye ibada hapa kwa Mwamposa choo hawana, wanakuja kujisaidia huku kwa sababu wengine wanalala maeneo haya. Kwa hiyo usiku ule labda wanakosa sehemu ya kujisaidia, wanakuja kujisaidia maeneo haya. Kiukweli ni uharibifu wa mazingira. Kesho na kesho kutwa mvua zikinyesha hapa ni kuna mlipuko wa kipindupindu hapa, maradhi ya kipindupindu. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu serikali kama serikali standie hapa, tujue tunafanyaje.
Malalamiko mengi mmeyasikia. Wanatajwa waumini wa mchungaji Mwamposa. Tukasema hapana, kwani kwa Mwamposa si pale? Tukaenda tukabisha hodi, tukakutana na baadhi ya viongozi wa eneo hili. Wao wakasema kwanza wasipigwe picha, pili mzungumzaji hayupo na hawawezi kutoa ushirikiano wa kutoa namba ya simu wala nini. Kama tunataka kuzungumza na baba, yaani mchungaji Mwamposa, tuje siku ya ibada. Na sisi tulitaka kujua Mwamposa, hawa watu ambao wanatajwa kwamba ndio wanachafua mazingira ya eneo hili, si wanatoka kwako? Utawasaidiaje?
lakini tukagonga mwamba. Ao taratibu tukaelekea katika ofisi ya serikali ya mtaa. Hapa tukagonga hodi kubwa, nataka tufahamu kuhusiana na eneo hili, wana mpango gani nalo? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya kwa Mzimuni hayupo, anaumwa. Basi tukampata mtu anayehusika na masuala ya mazingira, anasemaje kuhusiana na ile eneo?
Mimi naitwa ni Mr. Frederick Kovaga, ni mjumbe wa kamati ya mazingira ya afya ya Mzimuni. Kwa kweli hali si salama kiafya kutokana na mazingira yalivyo. Kwanza wale wageni au wale watu ambao wanakuja kupata tiba kwa Mwamposa, sehemu ya kukaa washafanya makazi. Moja, hawana sehemu ya kujisaidia. Pili, wanajisaidia pale uwanjani. Kwa hiyo mazingira yamekuwa machafu sana. Tukitaka tufanikiwe, la kwanza wale wanatakiwa waondoke. Wao wanakuja otherwise kwa ajili ya ibada na kuondoka zao, lakini kufanya makazi ni tatizo kubwa. Unaweza ukatokea ugonjwa wa kipindupindu mlipuko ukaleta athari kubwa sana huko mbele tunakokwenda, hususani kipindi hichi ambacho tegemea El Nino inaweza ikaja, hali itakuwa si nzuri. Yaani tufanye iwezavyo, tuharakishe wale watu waondoke, sio kuwatafutia eneo la kudumu la makazi, hapana. Natakiwa waondoke, wao wanakuja kwa ajili ya ibada. Sasa hivi ishafikia hatua wanakuja mpaka watu sio wa kusali pale, washafanya makazi, ni watu ambao wanajiweza, wanakaa huko Swahili ndio kulala pale. Na viongozi wangu ambao wapo walishakaa naye, na utaratibu huu nadhani ulikuwa unaendelea mwishoni, nadhani tutafanikiwa kwenye hili, ila kwa sasa hivi hali bado haijakaa sawa. Hiyo vya Mwamposa ni kwa ajili ya watu wa ibada tu na siku za ibada. Na siku za ibada sio siku zote. Pale siku za ibada ni kuanzia Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Wale wote wanatakiwa waondoke. Lakini hao bado wapo, unakuta mtu ana miezi 8, mtu ana mwaka, mtu ana miezi 6. Ishakuwa tatizo, vyoo vinakuwa vishafungwa. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwenda kujisaidia polini. Sasa kwa sasa hivi swala la kuondoa wale washafika hatua ambao kuwanyang'anya mikeka ile ambayo wanalalia, lakini watu waondoke. Utatumia nguvu kubwa pasitokea maafa. Natakiwa utumie hekima na busara sana sana sana. Lakini tukae tushirikishane, wala watu waweze kuondoka. Wito wangu ni kuomba yeye kiongozi wetu wa ibada, na naamini viongozi wangu wanasikia, wakae naye tena kwa mara ya mwisho, tupate ufumbuzi wa swala hili mapema kabisa kabla athari haijaanza.
Tukasema haitoshi, mtendaji yuko wapi? Tukaambiwa mtendaji katoka, kumpata si leo wala kesho. Tukasema kwani waya uko wapi? Tukavuta waya, tukampigia simu. Mtendaji anakuambia kila wakati wanafanya usafi wao, lakini wanaochafua mazingira ni hao hao waumini wa mchungaji Mwamposa.
Sisi kwa upande wetu, kwa sababu kwenye pale wanapofanya biashara kuna uongozi pia wa wale watu wanaofanyia pale biashara,
Ndio. Ndio.
na ule uongozi unafanya usafi kila wanapo, kwa sababu Mwamposa yuko Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndo anakuwa anamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo Jumatano, yani leo, wanakusanya yale mameza na vitu vyote, wanafanya usafi yale maeneo.
Ndio.
Na sasa hivi tuliunganisha na gari la taka, kwa hiyo gari linafuata takataka pale siku zote hizi
Sawa. Na mtendaji, ukiacha maeneo yale ambayo wafanyabiashara ndogo ndogo na kuwepo wanauza vyakula na nini, kuna hili eneo lingine la nyuma huku ambalo kimsingi tunasema ni eneo la National Housing, lakini kuna kama vichaka vidogo watu wamekuwa tumekuta vinyesi vya watu, tumekuta maeneo unaona kabisa ni eneo ambalo watu wanatumia kama sehemu ya haja ndogo. Sasa uchafu wa namna hii nao mna mpango gani nao? Kwa sababu tumekuwa tukiona watu wanaoga, hali inaweza ikawa mbaya mvua zitakapoanza kunyesha.
huko, kwa sababu sio rasmi na tunajitahidi sana kupambana na hao watu, kwa sababu kuna watu wanaolala hapo, na tumejaribu hili swala, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja sio kipindi kirefu, lakini wenzangu, mwenyekiti, yani alishakaa vikao.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana nao na tunaendeleaga, tunakujaga hapo kufanya usafi.
Mtendaji msaidie mtazamaji ambaye kimsingi ndo tumepata malalamiko yao wakilizungumzia hilo eneo, kwa sababu wengine wanakwenda kufanya michezo na nini, kuna nuka vinyesi, na kweli tumevishuhudia vipo vya watu, na mnasema mnafanya usafi na wale watu wapo, na wengine wanasema wanaofanya vile ni wale watu wanaokuja kwenye huduma ya mchungaji Mwamposa.
Hili mtaiacha hivyo hivyo kwa sababu mnaenda kufanya usafi, hali iendelee hivyo, ama mna mpango gani mwingine, ama ni nini kinatakiwa kifanyike?
Hapana, sisi swala hili tutalifikisha National Housing, kwa sababu National Housing ndo watu ambao wana lile eneo na wao ndo wanalihozi. Yaani hata Mwamposa kuwepo pale vibali anapata National Housing.
Aha, kwa hiyo nyewe kama serikali ya mtaa ya Mzimuni Kawe mtaenda kwa National Housing. Hamkuwa na hili wazo halikuwepo awali, maana sasa hivi pameharibika sana.
Lilisha kuwepo, hata ulinzi pale upo. Sasa kwa kipindi hichi ambacho anasema kimeharibika sana, tutawasiliana na wale viongozi wa pale tuone tunalifanyaje kazi kwa pamoja, lakini tunalifanyaga usafi kipindi kirefu tu, watu wanaenda wanafanya usafi.
Mlishawahi kutoa elimu yoyote kwa watu wanaokaa pale ambao inasemekana ni waumini wa mchungaji Mwamposa? Mlishawahi kutoa elimu kwamba kile wanachokifanya hakiko sawa, watafute mazingira mazuri kwa ajili ya kupata haya?
Yaani wale watu wanaokuwepo pale ni wageni, kwa hiyo utakaoongea nao leo huwezi kuwakuta kesho. Yaani kila matangazo yake yanavyoendelea ndivyo wageni wanavyoingia Dar es Salaam,
Lakini pia kumeonekana kwamba wakati mwingine kuna sio wale tu wanaokuja kupata huduma ya mchungaji Mwamposa, wengine wanatumia maeneo yale kujistiri wakijifanya wamekuja kwa Mwamposa, lakini sio. Hawa mmewabaini na labda huenda ndio wanachangia pia mazingira kuendelea kuwa machafu. Mmefanya jitihada gani kuona mnadhibiti pia hali kama hii?
Kwa sababu pale kuna ulinzi shirikishi. Yaani Mwamposa mwenyewe ana walinzi na pia ofisi ina walinzi pia. Huwa tunasaidiana kwenye swala la ulinzi. Mtu ambaye yuko kwa muda mrefu lazima anaondoka.
Basi wito wako, wanakutazama sasa hivi Wabantu, na natamani lile eneo liwe safi, maana wengine huwa wanakwenda pale kupata burudani ya kupumzika na wapenzi wao kwa sababu ya upepo mwanana wa bahari ya Hindi iliyoko katika fukwe za Kawe, lakini harufu iliyoko pale inawakimbiza sana. Wito wako mtendaji?
Wito wangu ni tutashirikiana pamoja na viongozi wa soko wale wa muda, na sisi pia tutawashirikisha National Housing waone nao watatusaidiaje katika swala la ulinzi.
Aha, lakini ulinzi achana nao, swala la usafi, kwa sababu kuna harufu sana ya kinyesi na mkojo.
Ndio tutaenda sisi usafi utafanyika, na kwa sababu tunaendelea kufanya usafi kila nani kwenye wiki, lakini swala kubwa ni ulinzi, yani watu wasiwepo pale, wasilale pale.
Sawa mtendaji, nakushukuru. Jina lako ni nani?
Naitwa Subira Kesi.
Asante Madam Subira, kazi njema.
Haya, asante.
Wabantu, mimi natia nanga hapa, lakini hiyo ndio gereji ya leo. Tumevinjari katika viwanja hivi vya eneo hili la mtaa ambapo kuna viwanja vya michezo, lakini kuna kanisa kubwa kabisa la mchungaji Mwamposa. Waumini wake imeonekana wanajichanganya na watu ambao si watu salama, halafu wanachafua mazingira. Tufanye nini? Hali halisi mmeiona. Mimi naitwa Jackson Sekiete na hii ndio gereji ya leo.
Hii ni The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
The Bantu, The Bantu.